Pia kutumia hata AI, lakini mimi nashauri sana tumia experience yako. Tumia experience yako. Tangu nauza furniture mkutano na watu wengi hawajui, si ndio? Mtu analia godoro miaka 6. Hivi kweli kitanda unatakiwa kubadilisha muda gani?
Inakaa muda mrefu sana kwa sababu mbao ni ngumu.
Hauoni tungeuza mninga leo, shoga yangu? Tungeuza mninga leo. Sometimes you need to give a why to a customer ajue kwa nini anataka ile bidhaa. So simply unataka kuuza mninga, kitanda cha bei ghali. Sema tu, wapenzi, hivi ndo muda ambao unatakiwa ubadilishe kitanda chako. Sasa ukiwa na kitanda cha sofa kile kinakuwa kina masponchi magodoro, at least miezi 7 mpaka mwaka. Baada ya hapo utaona kunguni, bakteria, kuna vumbi linatoka kwenye mbao kule chini. Ile sio nzuri kiafya, unalalia, unavuta pumzi, kifua kiishi, mafua yaishi, unakuwa hauponi mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka mmoja miezi 7, hamna. TikTok mbili tatu, YouTube, how to you take care of oily skin. All right, you take a little boil water, put a little bit of water in it. It's like a tissue. Ni wazungu tu, nyie hamna. Si hawako wale? Wazungu tu utakuta pale. Si ndio? Waingereza kule hivi. It's like a jug, you put a little bit of water in it, and a little bit in it. Kule wamejaa wengi, lakini nyie wakati unanyambia nitamani ungemgeukia, unajua tunamaanisha ni yeye. Simuona eh? Lakini tunataka watu before they buy any product wanatafuta experience. Okay, let me ask you some. Nikikwambia sasa hivi I'm taking you to Serengeti, what comes in your mind? Watu wana picture experience before product yako. Ndio maana zinaitwaga user generated content. Zile UGC ni wewe unaitengeneza ile experience, haikariri. Akienda kununua kwa mtu mwingine anasema, mbona wafanyagi hivi? Kuna ile ya kizibo, dada unielewe, ngoja. Yaani wakifanyaga, basi acha. Kwa sababu umekariri experience yako. Umeelewa? Yaani wewe unatakiwa utengeneze ile experience, haikariri ya kwako. Yaani hakikisha akienda kwa mtu kununua, nataka hiyo hiyo pikipiki. No, ina kaka inakuwa na button hapa, amekariri content za Steve. Steve anaonyesha ile button. Kwa hiyo akikariri kwa Steve, ile ni experience mteja ameikariri. Haezi kuipata kwa mtu mwingine. They will end. Wewe wa skin ni kitu ambacho ni kila siku na content. So utunzaji, products za kuacha,